Mkenya Bilal Mohamed alishinda ubingwa wa Afrika wa mchezo wa kielektroniki katika makala ya mwaka huu iliyofanyika jijini Lagos, Nigeria. Bilal mwenye umri wa miaka 25 alimshinda mwenyeji wake Lux mabao 3-2 katika fainali iliyokuwa LCC jijini Lagos.
It feels great to win the GamerX Championship. This is my first time traveling for an international event, so it's great to have a win on my first time. Yeah, it was very nerve-wracking, especially when I was 2-1 up and I had lost the match for him to make it 2-2. That's when I really thought I might lose this set. So it was really tough, but I managed to clutch it out in the end.
Aliyekuwa kocha wa klabu ya Thika United na sasa mjumbe wa wadi ya Gitothua iliyoko kaunti ya Kiambu, John Njogu ameanza mikakati kabambe ya kukuza talanta mashinani katika kila spoti licha ya kuwa na mahaba ya kabumbu. Njogu aliandaa mashindano ya ndondi huko Gitothua.
Bondia wetu hapa Gitothua tunakuja kuwa support na ni jambo ambalo tutakuwa tunafanya kila mwaka. Kumbuka katika wodi yetu tuko na talanta tofauti. Tuna wale ni ambao ni waimbaji, tuko nao ambao pia ni wachezaji wa football, tuko na talanta mingi. Kwa hivyo siku ya leo niko hapa kushughulika na kusupport talanta za ambao ni mabondia, na pia ni vizuri tueleze kuwa ni talanta ambazo tumekusana vikundi zetu zote tukaunda kikundi moja ambao tunaita Gitothua Youth Board.
Sasa nakuibia siri ya unapokosewa. Unapokosewa jaribu tafuta ujasiri ukamwendea yule ambaye amekukosea, ukamkabili na ukamwambia makosa yake na kile ambacho anastahili kukifanya ndo arekebishe. Maanake ukienda kuambia watu wengine haina maana, ule ujumbe hautamfikia. Mtafute mwenyewe, kuwa jasiri. Niite mwanaspoti niridhike zaidi. Mimi nawe tena kutiana kwenye mboni ni siku ya Alhamisi. Kwa sasa kuwa na dhuhuri yenye fanaka.